Tukafikirie kwanza, tukafikirie, maana haiwezekani, haiwezekani. Sasa Mr. Nchelembe, mimi tulia, niende ofisini kwangu. Sasa wewe nenda kwako, nenda kwako, usijali, usijali, tatizo hili litaisha, na yule Madenge rafiki yako atatoka kule salama, atatoka salama. Wewe mwenyewe si umemwona yupo vizuri, anaendelea vizuri. Wewe usijali, nenda tukapumzike kwako. Lakini kuhusu Madenge usijali, usijali, mali yake inaendelea vizuri, na kitu chochote kitachotokea utakuwa unakuja kunipa taarifa. Usisite kuja kunipa taarifa. Umesikia? Umesikia?
Sawa mganga, nimekuelewa. Nitashukuru sana kama rafiki yangu ataweza kupona, na sita sita mganga kuja kutoa taarifa kitu chochote kitachotokea kule nyumbani. Nitakuja mganga, nitakuja mganga, usijali mganga, mimi mwenyewe nishakuamini sana. Kama rafiki yangu ataweza kupona, tutakupa zawadi kubwa sana mganga, tutakupa zawadi kubwa sana mganga. Asante sana mganga, asante sana mganga.
Usijali Mr. Nchelembe, rafiki yako ataweza kupona, ataweza kupona, ataweza kupona. Usijali, na mwenyewe nitafurahi sana kama mtanipa zawadi nzuri, nitafurahi sana. Naondoa shaka kuhusu rafiki yako atapona. Wewe nenda, wewe nenda kwako, wewe nenda.
Halafu mganga, kuna kitu ambacho nilisahau kukuuliza.
Kitu gani tena hicho ulichosahau kuniuliza? Usijali, uliza, uliza.
Mganga, nilikuwa nataka nijue yule mchawi tulimkamata kule tulienda kumzika, unaweza tena kumrudisha duniani kama tukitaka?
Hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani, yule ashakufa, haiwezekani, haiwezekani kabisa, yaani haiwezekani. Mtu akifa amekufa, mimi sina uwezo wa kumrudisha tena duniani, yaani akifa amekufa. Wewe nenda, wewe nenda.
Sawa mganga, nimekuelewa mganga, mimi tulia niende.
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, hebu tusimame mara moja, hebu tusimame.
Vipi tena? Vipi tena mzee Madenge, umeona nini? Mbona umenisimamisha ghafla? Vipi, kuna nini kwani?
Kuna kitu nimekiona. Umemwona yule mtoto yule, umemwona yule dogo, yule dogo yule, mimi na wasiwasi naye, na wasiwasi naye.
Ndiyo, nimemuona. Una wasiwasi naye vipi mzee Madenge? Mbona sikuelewi? Yule si mtu wa kawaida tu, kwani kafanyaje mzee Madenge? Maana unashindwa kunielewesha vizuri, yaani sielewi kabisa kwa nini unasema hivyo.
Yaani nikwambie kitu, yaani yule pale, yule dogo ni rafiki yake, rafiki yake na Madenge, lakini mimi na wasiwasi naye sana, maana siku ya kwanza alikuja kwangu nikamtemua. Alikuja alileta habari za huyo mwanangu Madenge, lakini nilimtemua. Huyu ndo nahisi, yani huyu ndo anakaa naye, nahisi huyu kuna vitu anavifanya, anamsaidia yule mwanangu, lakini mimi na wasiwasi naye huyo, kuna kitu, kuna mchezo anatuchezea, maana haiwezekani, haiwezekani. Pale kwake kumekuwa pazito, na yeye ndo anamshikilia mwanangu, yani huyu ndo anakaa na mwanangu huyo Madenge, na Madenge sasa hivi hatumuoni kwenye system. Huyu nahisi huyu ndo kuna kila kitu anafanya huyo, huyo ndo anatakiwa tumkamate, tudili na huyo.
Hapana mzee Madenge, wewe unajuaje kama huyu ndo anafanya vitu vyote hivyo? Hapana mzee Madenge, mimi siamini kabisa. Huyo kwanza mtoto hawezi kufanya vitu kama hivyo mzee Madenge. Wewe usijali, mimi nahisi kuna kitu.
Wewe unahisi kitu gani Mr. Pigi? Mimi nakueleza, mimi ndo najua kila kitu, mimi ndo najua kila kitu, hamna kitu kingine zaidi ya yule. Yule ndo mbaya, anafanya vitu vyote hivi. Mimi nakwambia wewe tondoke, lakini kaa ukijua yule dogo anatuchezea. Wewe tondoke.
Sawa, tuondoke, lakini mimi bado sijaamini kabisa, sijaamini kabisa. Tuondoke, tuondoke, mimi siamini, lakini siamini kabisa.
Nipeni taarifa, nipeni taarifa, nipeni taarifa. Vipi, mmefikia wapi? Mmefikia wapi mlivyoenda kwa Mr. Peleka? Vipi Mr. Peleka mlimpata au ndo naye kapotea? Niambieni, niambieni.
Mkuu, inasikitisha sana mkuu. Jana tumeenda kwa Mr. Peleka, mimi na Mr. Piki, lakini hatukumkuta kwake. Yani hatuelewi kabisa, yani tunashangaa Mr. Peleka kaenda wapi? Yani kwake hayupo kabisa, hayupo. Na tulijaribu kumtafuta sehemu mbalimbali, lakini hatukuweza kumpata. Yani hatukuweza kumpata kabisa mkuu. Yani hatuelewi Mr. Peleka kaenda wapi. Yani hatuelewi kabisa, yani kwake hayupo kabisa mkuu.
Sasa atakuwepo wapi? Atakuwepo wapi huyo Mr. Peleka? Kimempata nini Mr. Peleka? Yani mnanichanganya kabisa. Sasa wewe mzee Madenge unahisi nini katika hili jambo? Unahisi nini?
Yani mimi mkuu nahisi kitu kimoja tu mkuu. Yani mimi nahisi yule Mr. Peleka alivyoenda kule kwa kina Madenge kule, nahisi kuna kitu kimemtokea.
Kitu gani hicho unachohisi kimemtokea? Niambie, niambie kitu gani unachohisi kimemtokea?
Yani mkuu, mimi nahisi kuna kitu, yani nahisi yule anatuchezea, yani yule nahisi atakuwa anaenda kwa mganga au kuna kitu katejesha pale pale kwake, ndio maana sisi tukienda tunaweza kunasa. Yani ndio maana rafiki yetu huyo Mr. Peleka hajarudi hadi leo, nahisi kuna kitu kimemkuta. Yani natakiwa tufanye upelelezi wa kina, yani tufanye upelelezi.
Kwa kweli nimekuelewa, nimekuelewa. Sasa mimi nimeona tufanye kitu kimoja, tufanye kitu kimoja, kwa kuwa sisi tumeshindwa swala hili. Sasa natakiwa tulihamishie serikalini, tufanye kitu. Sasa wewe nakupa kazi moja, nakupa kazi moja mzee Madenge. Kesho nenda kituo cha polisi kalipoti, kalipoti bwana, kuna mtu kapotea, ndugu yangu kapotea, Mr. Peleka. Nenda kituo cha polisi kalipoti, kasema Mr. Peleka kapotea, naye unahisi kuna mtu ambaye alikuwa naye usiku. Wewe tageti ile nyumba kina Madenge, tageti ile nyumba kina Madenge, wauzie kesi ili tujue kuna nini, kuna nini. Wewe kesho nenda kalipoti, kaseme hivyo, kaseme hivyo.
Sawa mkuu, nimekuelewa mkuu, nitafanya hivyo mkuu, haina shida mkuu, nimekuelewa mkuu.
Sawa, kama umenielewa, kuwa makini, kuwa makini, toa maelezo yaliyonyoka, watoa maelezo yaliyonyoka.
Sawa mkuu, haina shida mkuu, nimekuelewa mkuu, nitatoa maelezo yaliyonyoka mkuu, usijali kuhusu hilo mkuu wangu.
Sawa, sawa, nimefurahi kusikia hivyo, nimefurahi kusikia hivyo. Haya, tuimbe nyimbo yetu. Cheza, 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 cheza. Mzee, tukusaidie nini?
Afande, na matatizo afande, nimekuja kuripoti na matatizo makubwa sana mfande.
Tuambie mzee, una shida gani mzee? Tuambie, liambie jeshi la polisi kama una matatizo, tuambie matatizo yako ili tukusaidie mzee. Ongea matatizo yako.
Afande, na matatizo, nimepotelewa na ndugu yangu. Leo ni siku ya tatu ndugu yangu sijamuona, na matatizo makubwa sana.
Una matatizo, leo ni siku ya tatu, halafu unakuja kuripoti leo. Mzee, mbona una matatizo na wewe unaonekana una matatizo? Haiwezekani, maana haiwezekani kabisa. Yaani umekaa hadi leo siku ya tatu ndo unakuja kuripoti hapa, unairipoti jeshi la polisi kuwa umepotelewa ndugu yako. Sasa tukusaidie nini sasa? Unataka tukusaidie nini wakati muda wote ulikuwa huko unafanya nini sijui. Haya, ili kwaje kwanza hayo mazingira, kapoteaje poteaje huyo ndugu yako, sijui ndugu yako.
Yaani afande, huyo ndugu yangu siku ya mwisho nakumbuka aliniaga kuwa anaenda kwa rafiki yake Mr. Nchirimbi. Sasa tangia alivyoenda kwa huyo rafiki yake Mr. Nchirimbi hakurudi tena nyumbani, na mimi ndipo nikaamua niende kwa huyo rafiki yake. Nilivyoenda kwa huyo rafiki yake sikuweza kukutana na huyo rafiki yake, yaani Tangia hiyo siku sikumuona tena ndugu yangu afande. Naomba mnisaidie afande.
Sasa mzee, kwa hayo maelezo yako uliyotoa hayajajitosheleza. Sasa sisi kama jeshi la polisi tunataka uje tena ulete maelezo zaidi, au hiyo siku huyo rafiki yako sijui ndugu yako alivyoondoka, wewe kwanza ulikuwa na nani?
Hiyo siku afande, nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu Pigi.
Sasa kama ulikuwa na rafiki yako huyo Pigi, kwa nini wewe hujaja naye rafiki yako? Sisi hatuwezi kukuelewa kwa sababu maelezo yako bado hayajakaa vizuri. Sasa sisi tunakuomba uje na huyo rafiki yako Pigi, naye aje kutoa maelezo ili tuweze kujua ni kweli au unakuja kututania, unatania jeshi la polisi. Wewe nenda kamlete huyo rafiki yako.
Sawa afande, haina shida afande, mimi tulia nikamchukue.